Ya mahali hapa, jina la Bwana libarikiwe, amina. Na shukuru pia kanisa, wachungaji, wazazi, walimu wa Ecole du Dimanche kufikiria na kupendekeza tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanapasha neno la Mungu mahali hapa. Nasema basi Mungu awabariki. Pia tunashukuru mchungaji Kilala kwa kuweza kuturuhusu naye ili tuweze kukuja kufanya kazi ya Mungu mahali hapa, na jina la Bwana libarikiwe kabisa. Basi tutaweza kuwa na usomi ndani ya kitabu kimoja, hata kama utaweza kuzungumzia vitabu vitatu. Ndani ya kitabu cha kwanza ni Mwanzo sura 26 shairi la 15 hadi lile la 33. Najua ya kwamba ni shairi ndefu, lakini tutakapokuwa tukisoma itaweza kutuelekeza na kujua ni kitu gani ambacho kitafanyika mahali hapa. Mwanzo sura ya 26 shairi ile ya 15 hadi 33. Naongoza basi usomi katika jina la Yesu Kristo. Na visima vyote watumishi wa baba yake walivyovichimba kwa siku za Abrahamu baba yake, Wafilistini wamevifunga na kuvijaza na udongo. Abimeleki akamwambia Isaka, ondoka katikati yetu, kwa sababu wewe ni nguvu sana kuliko sisi. Sulinye pale. Isaka akaondoka pale, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa pale. Isaka akachimba tena visima vya maji walivyovichimba kwa siku za Abrahamu baba yake, kwani Wafilistini walivifunga nyuma ya kufa kwa Abrahamu. Akaviita kwa majina ambayo baba yake aliyoita. 19. Watumishi wa Isaka wakachimba bondeni, wakakuta pale chemchemi ya maji. Wachungaji wa Gerari wakashindana na wachungaji wa Isaka, maji ni yetu. Akaita jina la kisima kile Eseki, maana walishindana naye. Wakachimba kisima kingine, wakashindana juu yake vile vile. Akaita jina lake Sitina. Akaondoka pale, akachimba kisima kingine, hawakushindana naye juu yake. Akaita jina lake Rehoboti. Sulinye pale. Akasema kwa sababu, narudilia tena, kwa sababu sasa Bwana ametupa nafasi na tutazidi katika nchi. Akapanda toka pale hata Beersheba. Bwana akaonekana kwake siku mwenyewe akasema, mimi ni Mungu wa Abrahamu baba yako, usiogope, kwa sababu mimi ni pamoja nawe na nitakubariki na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya watumishi wa Abrahamu. Akajenga madhabahu pale, akaita jina la Bwana, akapiga kambi yake pale. Watumishi wa Isaka wakachimba kisima pale. Alafu Abimeleki akakwenda kwake toka Gera. Ahuzati rafiki yake Na Fikoli jemadari wa jeshi lake. Isaka akamwambia, kwa nini mulikuja kwangu ikiwa munanichukia na muliondosha katikati yenu? Akasema, tuliona waziwazi ya kama Bwana alikuwa pamoja nawe. Ni neno la Bwana. Tusulinye pale kabla tuweze kusikiliza kitu gani kinatokea baada ya pale. Tukasema kiapo kiwe katikati yetu na katikati yetu nawe, na kufanya mapatano pamoja nawe ya kuwa hatutatembea vibaya kama sisi hatukuweza kufanya yaliyo mapenzi ya Bwana. Ndugu wapendwa, tunashukuru Mungu kuona ya kwamba tumeweza kuwa na usomi mrefu. Lakini katika usomi huu ambao tumeweza kuwa nao asubuhi ya leo, acha nikuambie kwamba leo tutafanya ingilio la somo letu. Haleluya. Na katika ingilio la somo letu nilipenda tuweze kuzungumzia neno kubwa ambalo huduma la watoto katika shirika lote liko linazungumzia. Wamoja walimaliza namna jinsi mwalimu aliweza kutuambia, lakini sisi tunaanza na tutaweza kuzungumzia neno linalosema jamaa la Kikristo kuwa nafasi ya salama na matumaini. Amen. Jamaa la Kikristo kuwa nafasi ya salama na matumaini. Alafu katika somo hili tutapenda tuweze kujiuliza maswali mengi na kujua namna gani tunaweza kujenga jamaa zetu ili sisi na watoto wetu sote tupate neema ya kuishi katika salama. Haleluya. Tukifikia baba anaishi katika salama, mama anaishi katika salama, na watoto pia wanaishi katika salama, tutasema juma hili limefanya nini? Limefaulu. Haleluya. Alafu namna jinsi tumesema ya kwamba leo tutaweza kuzungumza, tujue ya kwamba kwa nini ilitupasa katika juma hili tuweze kuzungumzia somo hili ambalo tayari tumesema jamaa la Kikristo kuwa nafasi ya salama na matumaini. Jambo la kwanza tuelewe ya kwamba tunaishi katika mazingira ya vita, ambapo watu wengi wameishi katika vidonda vya moyo na wameshindwa kufanya kazi mbalimbali. Wanapopenda kutumika kazi, kazi inakuwa vigumu. Na ukiangalia leo tunaishi katika ile mazingira na inasumbua watu wengi. Nakumbuka siku moja, akujaisha siku nyingi, nilikuwa nikitembea katika bisi. Alafu tuko tunaenda, mama moja akatokea na shofera akafanya nini? Akashimamisha bisi. Alipomaliza akasema tuko wapi? Aseme tumefika fasi fulani. Ase samahani, haiko hata niko naenda Birere. Tunaona kiwango ambacho watu wanaanza fika ndani mwake. Vidonda vya moyo vimesumbua watu. Katika hii mazingira watu wengi wamekuwa wa masikini. Tunatumika sana lakini mshahara kidogo. Na inaleta watu wengi kuvunjika moyo na kusema ya kwamba hawawezi tena kutumika, sababu magumu yamekuwa mengi katika jamaa. Tunapoona watoto wetu nao, siku moja nilipopata neema kufika kwenye shule, unakutana mtoto anakuona sana, anakuwa sasa mwenyewe kunafuata somo, lakini sio mwambia jibia kile ambacho nimetoka kuuliza. Mtoto hatawezi, anakosa kama tuko wapi, na ile imekuwa ma distraction, imesumbua.
Na watu wa mingi wamekosa tufanye tena nini? Alafu tumekutana ya kwamba hata siku hizi na wengine pia wana vidonda vya moyo sababu ya kutokuwa na msingi mzuri ndani ya jamaa. Nitaleta mfano moja kwa wazazi fulani ambao wanaishi katika muda mgumu wa maisha yao. Wanapenda watimize jukumu zao kwa watoto, lakini pato wanafanya nini? Inakosekana. Unaanza ona mtoto anaenda kwa masomo, anashinda njala kule, anarudia, anafika kunyumba, anaangalia mwile masahani hamuna kitu. Alafu mzazi anajisikia anateseka. Anakosa nitajenga tena mapatano namna gani? Alafu katika ile mazingira kuna wale ambao ni wazazi wamesahau ya kwamba ni wao ndio wanarepresente Mungu hapa kudunia. Olio waweze kuanguraje watoto, nao wanadekuraje watoto wakisema wewe uko kiwerewere, wewe hautaweza masomo, wewe unakuwaka hivi, wewe, anaeleza wewe. Hakuna siku utakutanaka mzazi anaikala na mtoto wake anasema wewe ndio ministre wa kesho, na ministre anapasha tembea hivi, wewe ndio mtu fulani wa kesho. Inakuwa tu kuhamakia. Alafu ile mazingira inawasumbua watoto wengi kiasi kwamba wanakosa kama je, wiko na baba ama hawana baba, je, wiko na mama ama hawana mama, sababu ile magumu yote inawaleta zaidi sana kujizarau na kutokuona thamani yao. Alafu ile katika ukosefu wa salama, katika ukosefu wa mambo yote, wanapopenda watembee vizuri wanakutana maneno yanaenda vibaya. Na ni pale utakutana watoto wamoja ambao walizaliwa pia ndani ya nje ya ndoa. Kuna watu kama na wale miongoni mwetu. Ndio nasikia mtu anatomboka aseme kwanza wewe mtoto wa nje ya ndoa unataka tusumbua huko, haupashe pata baraka huko. Mnaona jinsi inatesa mtoto. Inamsumbua. Je, ni yeye ndio alifanyaka demande kwa Mungu ya kwamba anahitaji kuzaliwa nje ya ndoa? Ama kuzaliwa ndani ya ndoa na nje ya ndoa ina maana ya kwamba wewe hauko tena mtoto wa Mungu? Nilipokuwa nikiandaa somo hili, nikapata na nikakumbuka habari za mtumishi mmoja ambaye wanamuita Yefuta. Tunamjua sote. Biblia inatuambia ya kwamba Yefuta alizaliwa na kahaba. Alafu kwa siku zile wakati alipozaliwa baba Gileadi, Biblia inatuambia ya kwamba alimpenda hata ule kahaba na akamleta Yefuta ndani ya jamaa. Lakini wakati walianza ishi pamoja na watoto wengine wa baba yule, wakafanyaka nini? Wakamfukuza na wakasema, weye haupashe ishi na sisi. Na ile kamuleta akatoka akaenda. Kilichonifurahisha nilipoangalia maisha ya Yefuta, Biblia inasema ya kwamba ni yeye ndiye alikuwa cha kwanza na nguvu, cha pili alikuwa na hodari. Amen. Nataka kukuambia mtu mmoja ambaye pengine ulizaliwa katika mazingira ambayo ni ya vita, mazingira ya divorce, mazingira ya nje ya ndoa, isiache unawaza kama Mungu hakujue. Wakati Mungu alikuumba, alikuumba na mpango ambao unaweza kusaidia na kuweza kuendelea na maisha yanaendelea. Nilipenda siku ya leo tuelewe ni kitu gani tunaweza kuzungumza kwa juma mzima. Sababu kuna pia watoto wale ambao wanaishi matokeo mabaya ya wazazi. Na mahali pote anapokwenda, anaposema mimi niko kwa mjamaa fulani, ndoa haitakuwa tena. Hatuyavionaka wazazi. Nilizaliwa katika jamaa ya fulani, milango zinafungiwa, hawatampatia kazi. Unasikia sema wale hawachungaki kazi, wale ni waivi, wale ni waivi. Alafu matokeo mabaya ya wazazi inaweza kuleta watoto pia wanaishi katika manunguniko, wanapoteza salama. Jimagine baba na mama wanaishi pamoja, Wamepatana ya kwamba kwa shida na kwa raha watafanya nini? Wataishi pamoja. Alafu kunatokea mizozo, kunatokea magumu, kunatokea probleme fulani. Na ile probleme inapotokea, unakutana ya kwamba baba anaamua kuenda zake na mama anafanya nini? Anaamua kuenda zake. Sasa watoto waende wapi wazazi? Tukiangalia watoto ambao wanaishi huku barabara wa maibobo ambao tumeanza kuwaita watoto wa barabara, inaweza kuwa ilitokana na divorce ya wazazi. Inaweza kuwa inatokana na tabia mbaya ambayo mzazi anaifanya. Inaweza kuwa inatokana na mizozo mbalimbali ambayo inaonekana kati ya hii jamaa. Utakutana huyu mama anakataza watoto wake kuenda kutembelea fulani. Ndio unakutana mtoto anakomala, hajui wa shangazi yake, hajui wa papaleki yake, alafu mnafikiri wao watajenga kanisa gani la kesho? Watajenga jamaa nzuri kesho? Wazazi wapenzi, jiulize eti kama tayari umeweza kutatua mizozo. Je, tabia yako inaweza acha mtu anaenda kula ugali? Haleluya. Haleluya. Nakumbuka siku moja nilitokaka hapa Goma nikaenda nafasi fulani. Kwa neema ya Mungu, kumbe siku zile baba alikuwa anatumika kule vizuri. Nilipataka kuku nyingi ambazo nilikulaka na nakosa kama zinatoka wapi. Unasikia kwamba baba yako alikuwaka mwalimu wetu, baba yako alikuwaka baba, alafu ile nayo ikanipatia ingine furaha, nikasema kumbe na mimi niweze kuwa kama nani? Kama baba. Swali jiulize, je, watoto wako wanaweza tamani kuwa kama wewe? Je, watoto wako wanaweza tamani kuishi kama na wewe? Ina maana ya kwamba matokeo na vidonda vya moyo vinaweza pia kuzalika ndani ya jamaa zetu. Na unakutana ya kwamba maneno yanatembea vibaya. Kuna majamaa nyingi ambazo zinapatikana katika ulimwengu. Unakutana baba anamtombokeaka mama mbele za watoto, na wanapandisha sauti, anapanda na wanafanya nini? Na anapanda nayo anapanda. Unafikiri watoto wataishi salama? Utakutana ya kwamba ule mtoto anapoona tabia ya baba yake, anapoona tabia ya mama yake, anapoona nini inatokea, anaishi katika manunguniko. Na mimi nakumbuka kwa watoto wadogo wachanga, wao wakati wanafikaka kule tena mkartie wanaanza papishana. Ase wewe babako anakuwaka hivi na mama yako anakuwaka hivi. Ase wewe mimi mama yangu, unaona kale ka kitu. Alafu mtoto anasema jua nini tumie njoo baba anakuwaka nepo, unaona wanasikia roho na luma. Kuna wazazi ambao wamejituma kukunya pia pombe. Alafu anakuwa alishalewa sana, anakuwa usiku yeye mwenyewe. Unawaza utaweza kumpatia mtoto shauri gani ambalo litaweza kueleweka? Yale yote yameweza kuleta mizozo. Kitu ambacho naweza kuambia katika maisha yetu, mizozo imekuwa njia ya ukosefu wa amani. Haleluya. Tumekosa amani hata ndani ya nchi yetu. Nilifikiri kwamba mtu akaingia kanisani ni pale ndipo atapata nini? Salama. Lakini kinachonishangaza, hata kanisani watu hawana nini? Hawana salama. Na unasikia mtu anasema mimi nitashtukia mandaa yangu iishi. Mnafikiri ni mambo ya kawaida? Biblia inatuambia nini kuhusu salama? Inasema ya kwamba ni Kristo ndiye baba ya nini? Ya salama. Alafu mtu anapopokea Kristo, na maana ya kwamba amepokea nani? Baba wa salama. Alafu kinachonishangaza, huyu amepokea Kristo na huyu amepokea Kristo na mwingine amepokea Kristo, lakini wote wanaishi katika nini? Mizozo. Huyu anasema hiki na huyu anasema hiki na huyu kingine. Tunajiuliza tutaishiaka wapi? Wazazi, tufikiri kidogo. Kama tunaendelea katika mazingira tunayoishi ndani mwake, unafikiri ya kwamba mu miaka 30 tutapataka pastori wa kushimama hapa anahubiri watu? Mnafikiri tutapataka president wa kuongoza nchi yetu?
Mnafikiri tutapataka mtu wa samani matachungaka kazi iliyoko nayo mama? Ina maana ya kwamba wapendwa katika Bwana, ni lazima tuanze kutatua mizozo hii ili kesho yetu iweze kuwa bora. Amen. Na hili naweza kutusaidia na maneno yanatembea vizuri. Alafu wandugu wapenzi, nilipenda tuweze kuelewa kwanza ni nini ndio tunapenda tuyazungumzie katika juma hii. Tutajenga namna gani salama ndani ya jamaa zetu? Biblia inasema ya kwamba wakati tumekutanana na tumepokea Kristo, tazama sisi tumekuwa nini? Jamaa. Ina maana ya kwamba jamaa haiko tu nyumbani, hata hapa ni jamaa. Lakini kinachonishangaza pia nacho kinavunja matumaini katika maisha ya watu. Umejua katika nyumba za watu wangapi ndani ya kanisa hili? Na umeishi ndani miaka ngapi? Je, pale kuna upendo? Alafu tunapenda Mungu aweze kutusaidia. Sababu nilipokuwa nikisoma Biblia kaniambia kile mtu alichopanda ndicho atafanya nini? Atavuna. Alafu kilichonishangaza ni kuona panda mbegu moja itakuvunia shamba nzima. Ina maana ya kwamba matokeo mabaya, matunda mabaya, sehemu mbaya ukiweza kuipanda inaanza kufanya nini? Kukuletea mchoko, kesho utashindwa kulima, unakosa kama ufanye nini. Na ni ile ndiyo mbinu ambazo shetani ametumia ili aweze kuleta watu wajisahau, wasahau kama wao ni wanani. Jona kutana juu mtoto alikulisha wazazi katika siku tu mbili zalibarikiwa, anaanza waza kama naye alishakuwa baba wa nyumba. Amesahau yeye ni nani. Ina maana ya kwamba tukifikia kiwango ambacho kila mtu anaishi, anafanya kazi ili asije akaingia katika hatari, atafanya kazi vizuri na maisha itafanya nini? Itaendelea. Nilipokuwa siku moja kuvilage, tulikuwa tunavuka juu ya kilalo ya mti moya. Sijui kama na nyinyi mshakavuka kwa moja. Alafu wakati uko navuka, sijui mtu akikuita iko nyuma, unaweza kubali uangalia nyuma. Utafanya nini? So utaendelea. Sababu ukiangalia nini itatokea? Ukiangalia nyuma nini itatokea? So unaweza kuanguka. Na ukianguka sasa, wale ambao uliwaacha na wale ambao kwa mnaenda, mtaishi namna gani? Wapendwa katika Bwana, nataka kutuambia jamaa zetu ni kama mtu ambaye anataka vuka pamoja na jamaa lake. Anataka aenda nafasi fulani pamoja na nani? Na jamaa yake. Anajikuta ya kwamba akikosa kuangalia vizuri na kutenda inavyompasa, anaweza kuleta jamaa nzima katika nini? Katika hatari. Alafu na ile inaweza kutusumbua. Ndio maana katika juma hili tunapenda tena Mungu atupatie muda wa kuweza kujiombea sisi binafsi. Amen. Tupate muda wa kujiombea. Nilipofika hapa nilianza sasa watu hawafike, kuna nini? Lakini nakushukuru sababu umefika, Mungu akubariki. Tunapenda katika juma hili tupate tena muda wa kujiombea na kumwambia Mungu, tafadhali jifunue kwangu. Sababu nilipoangalia Biblia iliniambia ya kwamba kabla ulimwengu ufanyike hapa chini ya jua, kabla Mungu atie msingi ya hii dunia, cha kwanza alikujuaka. Haleluya. Hata magumu uweze kuyapitia, kumbuka ya kwamba Mungu anafanya nini? Anakujua. Na kama anakujua, Biblia inatuambia kwamba hakujue tu, lakini alikutakasa na akakuweka kuwa wamoja ni wanabii, wengine wa commerçant, wengine kila mtu katika domene yake. Ina maana ya kwamba kama hiki huyu hakiweze, haiko kusema hawezake vyote, anaweza kuwa anashindwa hiki, lakini hiki anakiwezaka. Haleluya. Katika juma hili tunapenda tena tupate muda wa kuwaombea watoto wetu. Ndiyo, tuwaombee watoto wetu, sababu tusipopata ufunuo juu yao tunaweza kuwalea kama watu kawaida, ijapokuwa wao ni mataifa.
Nakumbuka siku moja Lea, mke wa huyu Isaka ambaye tumemsoma tutaweza kumexploiter katika juma mzima, aliweza kukonsulte Mungu, akamuuliza hawa watoto ni wanani, na Mungu akamwambia unabeba mataifa mbili. Haleluya. Nataka kumwambia mtu ya kwamba ule mtoto mwenye uko naye leo ni mtoto, lakini anabeba vizio ya Mungu. Na anapobeba vizio ya Mungu, hatuna jukumu ya kumtesa, hapana, lakini tuna jukumu ya kumuelekeza na kumlea katika Bwana. Haleluya. Katika juma hii tunapenda tena tupate muda wa kuombea kanisa nzima. Hii ni jamaa ambayo tumekutanana. Ni lazima Mungu atulete kiwango ya kutatua mizozo, atulete katika hali ya kuishi salama, atulete na tuweze kuelewa kitu fulani ambacho Bwana anataka. Tukifikia mwisho wa somo hili katika juma mzima, tunapenda basi tuangalie mazingira ya amani. Haleluya. Tunapenda tuone mazingira ya salama. Tunataka tuone Mungu yeye mwenyewe akijielekeza kwetu na tukiona ya kwamba yeye anatusaidia. Alafu katika dakika ile hizi ambazo zinabaki kulingana na jinsi waliweza kutuambia, tuweze kuzungumza kifupi ya somo ya mahali ambapo tumeweza kusoma ndani ya kitabu ya Mwanzo inasema nini, na kesho tunaongeza mambo mengine tukiamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Wale ambao walifika tayari tumesoma kitabu, tuliweza kusoma ndani ya kitabu ya Mwanzo sura ya 26 mstari ule ama shairi ule wa 15 hadi 33. Alafu mahali ambapo tuliweza kusoma, Biblia inatuambia kwamba ni habari za Abrahamu, ni habari za Isaka mwana wa Abrahamu. Amen. Ambaye ilifika wakati alipokwenda kukaa katika nchi ama katika mahali ambayo inaitwayo Gerari. Alafu alipokwenda Gerari, Biblia inatuambia ya kwamba alitoka mahali pale akakwenda yeye mwenyewe, na alipofika akaishi, akaanza kutembea. Biblia inatuambia ya kwamba alipofanya siku mingi mahali pale, kuna mfalme mmoja ambaye walimuita Abimeleki. Yule Abimeleki, Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa, nitaisema jinsi ilisemeka katika shairi ile ambayo nililokuwa nikilisoma, inasema ya kwamba aliangalia kwenye dirisha akaona namna jinsi Isaka anacheza pamoja na mke wake. Ijapokuwa wakati walipokuwa pamoja, Biblia inasema wakati walipoingia mahali pale, Isaka hakusemaka kama Rebeka ni mwanamke wake ama mke wake. Alisemaka ni nani? Ni ndugu yake. Yengine shairi niambia alisema ya kwamba ni dada yake. Ina maana ya kwamba watu wa ile wale wa Filistini walikuwa wamejua ya kwamba wamepata binti ambaye wanaweza kufanya nini? Kumuoa na naishi. Alafu wakati mfalme Abimeleki yuko kule kwenye gorofa, nilifikiri ni gorofa kama na hii, anaangalia ndani ya dirisha na kutana, mbona wanacheza hawa hawiko wa kaka na dada. Biblia inatuambia ya kwamba Abimeleki akasirika sana, akaenda kumuona Isaka, akamwambia, kwa nini umetufanyizia mambo kama na haya? Mbona huyu inawezekana ni mke wako, lakini utuambia ni dada yako. Sasa kama mtu angalimkamata ingelikuwa ni nini? Aliposikia hasira, akaagiza wengine wote, akasema, huyu kusiwe mtu atakaye mchukua. Alafu Biblia inatuambia, nilipokuwa nikisoma nikaelewa mambo fulani fulani ambayo nasemeka mahali pale, nikasema kwa nini naambatana somo letu? Nikakutana ya kwamba kwa wakati ule, wakati walipokuwa wanatumika Isaka katikati ya nchi ile, Biblia inatuambia ya kwamba sababu mfalme Abimeleki amempatia neema mbele za watu kusiwe wa kumgusa, Naye akakutana ya kwamba salama inaingia. Alikuwa muwasiwasi, alikuwa mwesekirite, salama ikaingia. Sasa inaingia, Biblia inasema nini? Akapanda mbegu. Alipopanda mbegu na Bwana akamkumbuka, na alipomkumbuka akamfanya mkubwa, na alipomfanya mkubwa tena pale ndo kazalika mizozo ya kuona ya kwamba namna gani mtu huyu anakuya katika nchi hii, anakuya nyuma na anakuwa tena mkubwa kuliko sisi. Nataka kumwambia mtu, inaweza fika wakati unaenda sehemu fulani, na unapofika pale kwa neema ya Mungu, sababu ulitembea na Mungu, na Mungu anafanya nini? Anakuinua. Lakini si kila mtu anafurahi unapoinuliwa na Bwana. Amen. Na kama haiko kila mtu, nilipenda attitude ya huyu ambaye ni Isaka. Biblia inatuambia ya kwamba hakuanza gombana, alinyamaza tu. Cha kilichonishangaza wakati nilipokuwa nikisoma, ninaangalia nikakutana ya kwamba mizozo ya kwanza ilianzia kwa ile mbegu. Mizozo ya pili ikakia ongezeka wakati tena wanakumbuka ya kwanza haikuanzia hata kumbegu. Ya kwanza ilianza wakati walidanganya nani? Wadanganya mfalme ya kwamba yule ni dada yake. Deja conflict kaanzia pale. Ya pili anapanda mbegu. Mbegu nayo inafanya nini? Inaendelea. Ya tatu anaanza kuwa na kondoo, anakuwa na ng'ombe, anakuwa na mali mingi. Biblia ilisema nini kwa jambo lile? Ikasema ya kwamba sasa wewe, mbona wewe Bwana amekubariki kuliko sisi? Biblia ikasema ya kwamba wakamfukuza. Niko mnashangaa, sina problemu na wewe. Mie tu niko wangu na Yesu. Mimi nafika vitu vinaendelea. Na sasa vitu vinaendelea, mnanifukuza. Mnanifukuzia nini? Na mizozo kama na ile inapatikana ndani ya kanisa. Inaonekana Abimeleki alipoona kwamba Isaka ameendelea, akamfukuza. Ile ni shairi ya 17. Akamfukuza. Epi kinachonishangaza, olitu wamfukuze tu, bakaenda funga na ile vijito vya maji. Abrahamu alikuwa anashaka tengeneza vitu kama na vile. Alafu ilikuwa ni mali ambayo mtoto anakia riti naye na yuko anatengeneza, sijui msaidie. Na ile kidogo yenye inaweza kumsaidia, nao wakafanya nini? Wakaifunga. Tuko tunaona ile madefi. Cha kwanza wakamfukuza katika mito mitatu, miwili ambayo ilisemeka hapo. Ya kwanza akaita jina ya ile kisima Zeki, maana walimshinda. Akaenda tetea vikakuwa nguvu. Ya pili wakaita Sitina, ikakuwa nguvu. Alafu magumu ikaingia. Lakini kitu kilichonifurahisha kabla tuweze kumaliza, alipoanza Rehoboti, nini ilitokea? Bwana aliwapatia nafasi. Haleluya. Nataka kumwambia mtu ambaye alifika leo, maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana akupatie nafasi mahali pote utakapofika kwa jina la Yesu. Hata uweze kupitia magumu mahali pote unaweza kufika, ile si lete imani yako inatikisika. Lakini wewe jua kama una Mungu aliyeumba mbingu na dunia, hata wakufukuze maisha itakuwa salama. Hata wafunge mahali pote ambapo wanawaza ndio njia zitakuleta kukomaa. Usiogope, wewe endelea na nani? Na Mungu. Muda wetu unaisha. Bwana abariki neno lake. Tushimame tuwe na maombi. Tutaendelea na somo letu kesho ili Mungu aweze kutusaidia. Jambo la kwanza